Siku wanafundisha neno la Mungu, lakini ndani ya kanisa hakuna nguvu za Mungu. Watu wa Mungu munisikie niwaambie kitu kimoja. Kanisa la Bwana munisikie niwaambie kitu kimoja. Pasipo na nguvu za Mungu hakuna kitu ambacho kitafanyika. Pasipo na nguvu za Mungu hakuna kitu ambacho mtaona kinafanyika. Ndio maana maandiko matakatifu nasema pia kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hivyo unaweza ukawa na neno la Mungu, lakini kama ndani ya neno la Mungu hamuna pumzi ya Mungu, yaani hamuna nguvu za Mungu, lile neno haliwezi likaleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo watu wa Mungu, zipo nguvu katika Kristo Yesu za kumkomboa mwanadamu, za kumvusha mwanadamu, za kumuokoa mwanadamu. Lakini sasa Mungu anashindwa kusaidia kanisa kwa sababu gani? Kanisa halitengenezi mazingira la kumpatia Mungu nafasi ya kupata kutawala. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi kutawala mahali ambapo hapewi nafasi. Ukitaka Mungu atawale maisha yako, mpe nafasi atawale maisha yako. Mpe nafasi atawale maisha yako. Kwa maana Wakristo wengi sana hawajajua jambo hili. Mungu huwa hafanyi kile ambacho watu wanapenda yeye afanye. Mungu huwa anafanya kile ambacho anaona kinawastahili katika maisha yako ama katika maisha yenu. Ama Mungu huwa hakupi kile kenye unamuomba, bali Mungu huwa anakupa kile kenye anaona kinakustahili katika maisha yako. Kwa maana Mungu ni muumbaji. Yeye ndiye ambaye aliumba wanadamu. Yeye ndiye ambaye aliumba vyote vilivyopo. Mungu anatujua zaidi ya jinsi tunajijua. Lakini kitu cha maana ambacho huwa Mungu anapenda kukiona katika maisha ya mwanadamu, huwa Mungu anapenda kuona unampatia nafasi. Mungu anatafuta nafasi katika maisha ya mtu mmoja ambaye atakubali kumbeba Kristo, ambaye atakubali kumtambulisha Kristo kuanzia kazini, kuanzia shuleni, kwenda katika familia, kwenda katika mataifa. Mungu anamtafuta mtu ambaye atakuwa yuko tayari kukaa katika uwepo wa Mungu, ambaye atakuwa yuko tayari kukubali kutembea na Mungu. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtafuta. Bwana asifiwe sana. Na ili Mungu atawale maisha yako, lazima umpatie nafasi. Lazima unyenyekee mbele za Bwana. Lazima umwambie Mungu, niko mahali hapa, e Bwana, nifanye kama jinsi upendavyo kunifanya. Lazima unyenyekee mbele za Bwana ili Mungu akubadilishe, ili Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya. Watu wengi hawajajua. Haijalishi mnamhubiri Yesu Kristo kiasi gani makanisani, lakini ikiwa mtamhubiri Yesu Kristo pasipokuwa na nguvu za Mungu, hiyo injili itakuwa ni injili bure. Hakuna injili ambayo inaweza ikahubiriwa pasipo na nguvu za Mungu. Hakuna ushindi wa Mkristo ambao utapatikana pasipokuwa na nguvu za Mungu. Kanisa la Bwana mnisikie, watu wa Mungu mnisikie, tunahitaji nguvu za Mungu ili kubadilisha falme za giza, ili kupindua ufalme wa kuzimu, ili kupindua falme za kipepo. Tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji uweza wa Mungu. Maandiko yanaambia pia kwamba kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura yake ya pili, ile siku ya Pentekoste, maandiko yanasema pia kwamba wanafunzi walikusanyika wakimsubiria Roho Mtakatifu. Na kipindi Roho Mtakatifu aliposhuka mahali pale, maandiko yanasema pia kwamba mahali pale Palitikisika, palitikisika, palitokea miali ya moto ndani ya watu. Watu walifurikwa na nguvu za Mungu, wakaanza kugaragara mahali pale. Kila mtu akaanza kusema kwa lugha mpya, kila mtu akabubujika na nguvu za Mungu ndani yake. Maandiko inaniambia kuya kwamba wale ambao walikuwa wanawaangalia wale wanafunzi walifikiri kuya kwamba wanalewa, na Roho Mtakatifu alipokuwa ameshakaa ndani ya Petro, Petro alinyanyuka akaanza kuihubiri Injili, akasema, enyi watu sikilizeni, watu hawa hawajalewa kwa mvinyo, lakini haya ni yale maneno ambayo yalizungumzwa na manabii kuwa ya kwamba itakuwa ni siku za mwisho, Bwana Mungu atawavuvia watu roho wake. Oh, watumishi wa Mungu mnisikilize, maandiko matakatifu yananiambia kuya kwamba Injili hii ambayo Petro aliichapa, maelfu ya watu waliokoka siku ile. Waliokoka. Kwa nini waliokoka? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa tayari ameshakaa ndani ya Petro. Yale maneno ambayo Petro alikuwa anayaongea hayakukuwa na pumzi ya Petro, yalikuwa na pumzi ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Watu wa Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu kwa ajili ya kupindua falme za giza. Tunahitaji nguvu za Mungu kwa ajili ya kuokoa watu. Hizi ni siku za mwisho. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa wako tayari kuelekea mbele zake, ambao watakubali kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kupokea nguvu za Mungu, kwa ajili ya kupokea nguvu za Mungu. Na kama wewe ni mojawapo wao watu ambao unahitaji kupokea nguvu za Mungu, Mungu na kupatie nguvu, Mungu na akutie nguvu, Mungu na akujaze, Mungu na akutie nguvu, Mungu na achilie nguvu zake ziingie ndani yako, zibubujike ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wengi sana wameegemea sana kusoma neno, kusoma neno, wanaingia makanisani, wanafundisha neno, lakini ndani ya hilo neno hakuna uwepo wa Bwana. Ndani ya hilo neno hakuna nguvu za Mungu. Maandiko inasema wazi kabisa, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Hivyo neno la Mungu kama halina nguvu za Mungu ndani yake, haliwezi likambadilisha mtu, haliwezi likamtoa Ibilisi. Ibilisi anaogopa sana neno la Mungu ambalo lina pumzi ya Mungu ndani yake, kwa sababu neno la Mungu likikuwa na pumzi ya Mungu ndani yake, anakuwa ni Mungu mzima. Asa Mungu ni neno, Mungu ni Roho Mtakatifu. Neno la Mungu, roho ya Mungu. Ndani ya Roho Mtakatifu ndimo kuna nguvu. Bwana asifiwe sana. Ndani ya Roho Mtakatifu ndimo kuna nguvu. Ili Mungu hajidhihirishe katika maisha yako, ama ili Mungu umuone akitenda katika maisha yako, inakupasa kuwa na Roho Mtakatifu ambaye ana nguvu ndani yake, na inakupasa kuwa na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu na roho ya Mungu vinatumika kwa pamoja, ndipo utamwona Mungu akidhihirika. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Wacha nisome haya maandiko matakatifu. Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema pia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Wakati huo dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mungu akasema iwe nuru. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Maandiko yanasema pia kwamba Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa maji.
Akisubiri nini? Akisubiri neno la Mungu kuamua nini kifanyike, nini kifanyike. Hivyo Roho Mtakatifu huwa anaangalia neno la Mungu limesema nini, ili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu lile neno lipate kukamilika. Iwe nuru na ikawa nuru. Hivyo ijapokuwa Roho Mtakatifu alikuwa ametulia mahali pale, lakini hakuna ambacho Roho Mtakatifu ametenda. Kwa nini? Neno la Mungu ndilo ambalo linaamua Roho Mtakatifu afanye nini. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kwa habari za Mariamu, kipindi ambacho malaika Gabriel anatumwa kwa Mariamu, maandiko yananiambia pia kwamba malaika Gabriel alipofika kwa Mariamu akampatia ile salamu na akampatia habari za kuhusiana na kumzaa mtoto mwanaume ambaye jina lake ataitwa Yesu. Swali ambalo Mariamu alimuuliza malaika Gabrieli, alimuuliza kwa kwamba litawezekanaje neno hili kwa kuwa simjui mume? Yaani anamwambia hili neno litawezekanaje na mimi ni bikira, simjui mume. Jibu ambalo malaika Gabriel alimpatia Mariamu, alimwambia Roho Mtakatifu atakujia juu yako, atakujia juu yako. Bwana asifiwe sana. Yaani Mariamu alipokea neno la Mungu, lakini neno la Mungu haliwezi likakamilika mpaka pawe na uweza wa Mungu wa kukamilisha lile neno la Mungu. Lazima pawe na nguvu za Mungu za kukamilisha lile neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Asa Mungu anatafuta watu ambao watakubali kukaa katika uwepo wake, watu ambao watakuwa wako tayari kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuchukua nguvu za Bwana. Hivyo kama unashindwa kumwona Mungu maisha yako, ni kwa sababu haupo kwenye uwepo wa Mungu. Hakuna jinsi ukae kwenye uwepo wa Mungu na usimuone Mungu maisha yako. Hakuna jinsi ukae kwenye uwepo wa Mungu na usimsikie Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, naomba nisikilize. Iko faida kubwa sana kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Iko faida kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Maandiko inasema pia kwamba maserafe wanaitana, maserafe wanaitana, mtakatifu, mtakatifu. Kila siku malaika wanamwimbia Bwana, wanamwabudu Bwana, wanaangalia utukufu wa Mungu, wanaangalia Mungu, wanasema hakuna mwingine kama vile wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Kwa nini wanamwabudu Mungu? Kwa nini wanamsifu Mungu? Kwa sababu wamekaa kwenye uwepo wa Mungu. Hakuna jinsi wachoke, maana wamekaa kwenye uwepo wa Mungu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu huwezi ukachoka kumwimbia Mungu. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu huwezi ukachoka kumwomba Mungu. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, oh, sikia nikwambie, huwezi ukapenda hata masaa yaishe, huwezi ukapenda kutoka hata kwenye uwepo wa Mungu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, palipo na nguvu za Mungu, palipo na uweza wa Mungu, huwezi ukapenda kutoka, huwezi ukapenda kukimbia. Kwa nini watu wengi wanalala makanisani? Ni kwa sababu utakuta kanisa halina nguvu za Mungu, wala huyo mtu hana nguvu za Mungu. Watu wa Mungu nisikieni, inatupasa kutafuta nguvu za Mungu, inatupasa kutafuta uwezo wa Mungu. Maandiko inaniambia pia kwamba Musa alipoelekea mlimani kwa ajili ya kusema na Mungu, alikaa siku 7. Mungu alikuwa bado hajasema na Musa, lakini kwa sababu Musa alikuwa amekaa kwenye uwepo wa Mungu, Musa Musa hakusinzia, maana alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaangalia mlimani, maandiko nasema pia kwamba walikuwa wanaona wingu la nguvu za Mungu, wingu la nguvu za Mungu. Watu wa Mungu nisikieni, watu wa Mungu nisikieni, tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu ili tuweze kushinda yule adui ambaye ni Ibilisi, ili tuweze kupindua pindua falme za giza ndani ya familia zetu, ili tuweze kupindua pindua falme za giza ndani ya ulimwengu. Vita ambavyo tunapigana haviko vita vya damu na maji, tunapigana na mapepo, wakuu wa falme za giza. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, tunahitaji uweza wa Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji uweza wa Mungu. Tumesoma sana neno la Mungu, tumehubiriwa sana habari za Mungu, lakini tunahitaji nguvu za Mungu ili yale mambo ambayo huwa tunayasoma yapate kudhihirika. Ndio maana maandiko yanasema pia kwamba Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri kwa neno na kwa matendo, kwa neno na kwa matendo. Maana imani pasipokuwa na matendo imekufa. Maandiko yanasema imekufa. Neno ambalo halina pumzi ya Mungu halifai kabisa kwa mafundisho, halifai kabisa kwa mafundisho, haliwezi likambadilisha mtu, haliwezi likambadilisha mtu, haliwezi likambadilisha mtu. Kanisa la Bwana mnisikie, tunahitaji nguvu za Bwana katika siku hizi za mwisho kwa ajili ya kukomboa ndugu zetu, kwa ajili ya kukomboa mataifa na mataifa. Tunahitaji moto wa Bwana, tunahitaji upako wa Bwana, tunahitaji nguvu za Bwana, tunahitaji uweza wa Bwana, tunahitaji nguvu na moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yetu. Tuamke tena kwa upya, tuamke tena kwa upya, tuamke tena kwa upya, tushimame tena kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ore setre pale sile greme pai. Riseka mesereti okai le sele gre mete pai risetri mekale sile grete pai. Tunahitaji nguvu za Bwana, tunahitaji uweza wa Bwana. Mungu anawatafuta watu ambao watakuwa na kiu ndani yao, ambao watapenda sana kufanya mapenzi yake. Au ndio watu ambao Mungu anawatafuta. Oh, sikia nikwambie mtu wa Mungu, sikia nikwambie mtu wa Mungu, Mungu amesema kuya kwamba haijalishi dhambi zako zitakuwa nyekundu kiasi gani, Mungu amesema kuya kwamba atazibadilisha, atabadilisha. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukamhubiria mtu, lakini kama haujabadili ndani ya huyo mtu kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Mungu, huyo mtu hawezi akabadilika. Huyo mtu hawezi akabadilika. Ikiwa watu wanaokoka ni kwa sababu wanakutana na nguvu za Bwana, wanakutana na nguvu za Bwana. Ndio maana Yesu Kristo aliwaambia mitume kuya kwamba msiende kuhubiri Injili, msiende kuhubiri Injili mpaka Roho Mtakatifu atakapowajia, ndipo sasa mtaenda kuihubiri Injili, kuihubiri Injili, kuihubiri Injili. Ndio maana kila mtu aliyeihubiri Injili alikuwa na Roho wa Bwana ndani yake, alikuwa na Roho wa Bwana ndani yake. Ukisoma habari za Paulo, maandiko ilikuwa nasema kuya kwamba Paulo akiwa amejaa Roho akafanya hiki, Paulo akiwa amejaa Roho akafanya hiki, Petro akiwa amejaa Roho akafanya hiki. Hivyo watu wa Mungu, tunahitaji nguvu za Bwana, tunahitaji nguvu za Bwana, tunahitaji nguvu za Bwana. Na ikiwa na wewe unahitaji nguvu za Bwana, Mungu akushushie nguvu na upako wake. Rasa kama ndaraba, upokee nguvu za Bwana, upokee nguvu za Bwana, upokee uweza wa Bwana. Mungu akuamshe tena kwa upya. Yamkini ulikuwa umelala, yamkini ulikuwa umesinzia. Sikia nikwambie, kuto kuomba ni kwa sababu uwepo wa Bwana umepungua ndani yako. Kusinzia sinzia ni kwa sababu uwepo wa Bwana umepungua ndani yako. Kuto kuomba kwa muda mrefu ni kwa sababu uwepo wa Jehova, uwepo wa Bwana mabwana umepungua ndani yako. Unahitaji upako, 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 upako.
Upako. Unahitaji nguvu za Bwana, unahitaji nguvu za Bwana ziweze kubadili maisha yako, ziweze kukutoa katika falme za giza, uweze kufunguliwa na mapepo na majini na nguvu za kimashetani. Unahitaji nguvu za Bwana. Maandiko yananiambia pia kwamba kila mahali palipokuwa na pepo, Yesu akifika mahali hapo mapepo yalikuwa yanarepuka. Oh, kwa nini? Wamemuona Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Yesu akiwa ndani yako, ndani yako, akikaa ndani yako Bwana, akikaa ndani yako Bwana, hakuna pepo ambayo itafunga maisha yako, hakuna pepo ambayo itavuruga maisha yako, hakuna mchawi ambaye atasogelea maisha yako, kwa maana Roho Mtakatifu ndiye anayemuongoza mwanadamu, ndiye anayemuongoza mwanadamu, ndiye anayempigania mwanadamu, ndiye anayemuonesha mwanadamu, ndiye anayemuongoza mwanadamu. Ni Roho wa Bwana, ni Roho wa Bwana. Oh, ndio maana maandiko yanasema pia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa, mtazidishiwa, mtazidishiwa. Watu wengi hawamuoni Bwana kwa sababu bado Roho Mtakatifu hajakaa ndani yao, hajakaa ndani yao. Oh, kazi ya Mungu inaweza ikawa ngumu sana kwa sababu uwepo wa Mungu hauko ndani yenu. Mnaweza mkaona huduma ya Mungu ni ngumu sana kwa sababu Roho Mtakatifu hajakaa ndani yenu. Mnaweza mkashindwa kuomba kwa sababu Roho Mtakatifu hajakaa ndani yenu. Mnaweza mkaona masaa yanachelewa sana, mhubiri amekawia sana siku ya leo, ni kwa sababu uwepo wa Bwana haujakaa ndani yenu. Maandiko yananiambia pia kwamba maserafe wanaitana, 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 mtakatifu, mtakatifu. Oh, kila saa, kila dakika malaika wanamwimbia Bwana, wanamtukuza Bwana, wanamsifu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wanakaa kwenye uwepo wa Bwana, kwa sababu wanakaa kwenye uwepo wa Bwana, kwa sababu wanakaa kwenye uwepo wa Bwana. Oh, ukiwa na nguvu za Bwana huwezi kuona kiu. Oh, Yesu Kristo, yeye ndiye uzima, yeye ndiye uzima, yeye ndiye nuru. Akikaa ndani yako, yale yasiyowezekana kwako yatawezekana. Yale ambayo uliona kuwa ni magumu, kupitia nguvu za Bwana, kupitia uwezo wa Bwana, orasaka mandarabakasaka, utaona kuwa ya kwamba kila kitu kimekuwa kepesi. Oh, Bwana afungue moyo wako, rika sandarabaka, afungue moyo wako, uamke tena kwa upya. E mwana wa Mungu, Mungu anawatafuta watu watakaomwimbia katika roho na kweli, watakaokubali kuacha maisha yao ya zamani, waende mbele za Bwana, wamwambie Bwana kuwa kwamba e Mungu, hakika mimi ni mwenye dhambi, hakika mimi sistahili na sifai. E Bwana, ninaomba kwa neema ya pale msalabani, o Yesu Kristo, nibadilishe na mimi, nifanye kuwa kiumbe kipya. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, watu wote ambao Bwana aliwaita, wengi wao walikuwa wenye dhambi, walikuwa wenye dhambi. Sauli alikuwa muuaji, Bwana akambadili na kumfanya kuwa Paulo. Oh, hata naye Kefa ambaye ni Petro alikuwa ni mvuvi, hakumjua Mungu, na hata Kristo alipomtokea alimwambia ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Oh, sikia nikwambie, na kwa sababu ya dhambi za wanadamu, mwana wa Adamu alidhihirika ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi, ili apate kuwakomboa tena wale ambao walikuwa wameonewa, walikuwa na shida, walikuwa na mateso. Ndio maana maandiko matakatifu inasema pia kwamba njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, nira yangu oh, ni nyepesi, ni nyepesi, ni nyepesi. E wana wa Mungu, jifungeni katika nira ya Bwana, takeni sana oh, kuongozwa na Bwana, kuongozwa na Bwana, kuongozwa na Bwana, kuongozwa na Bwana. Kuna mambo mengi wana Wa Mungu, hamwezi mkayatenda kabisa, kwa sababu ampo kwenye uwepo wa Bwana mabwana, wa Mungu muweza wa yote. Tunahitaji kukaa kwenye uwepo wa Bwana, tunahitaji kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Maandiko yananiambia pia kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura yake ya 28 na mstari wake wa 10, ukishuka mahali pale utasikia habari za kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alipokorofishana na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Esau. Esau alitaka kumuua Yakobo. Maandiko yanasema pia kwamba Yakobo akiwa anatoka Beersheba, akiwa anakimbia ndugu yake asimwangamize, akiwa njiani alifika mahali fulani hivi, akachukua jiwe akaweka kichwa chake. Maandiko yananiambia pia kwamba alipokuwa amelala mahali pale, aliota ndoto, aliona malaika wa Bwana wanapanda na kushuka kwenye ngazi, naye alimuona Bwana akamfunulia kuhusu maisha yake, akamfunulia kuhusu kusudi na lengo la shabaha la yeye kumleta hapa duniani. Maandiko yananiambia pia kwamba Yakobo alipozinduka mahali pale, neno ambalo Yakobo alisema pia kwamba nami sikujua mahali hapa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo ambapo pana uwepo wa Bwana, pana uwepo wa Bwana, pana uwepo wa Bwana. Ikiwa Yakobo alisikia sauti ya Mungu ni kwa sababu alikaa kwenye uwepo wa Mungu. Ikiwa Yakobo alipata neema ya kujua lengo na shabaha la makusudi ya Mungu ni kwa sababu alikuwa amekaa kwenye uwepo wa Mungu. Alikuwa mtu ambaye hana tena matumaini, hana tena matumaini. Alikuwa amekataliwa mpaka na nyumbani, lakini alipofika mahali palipo na uwepo wa Mungu, Mungu alimfunulia maisha yake. Mungu alimwambia mambo ambayo hata Yakobo hakuyafikiria na kuyajua, lakini Mungu anayeweza alimfunulia Yakobo yote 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 yote. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Resa kandaraba kashaka mandaraba riko saka mandaka ya saka mandaraba ore kasandaraba kosheke. E Bwana Yesu unayeweza yote, e Mungu uliyeinuliwa juu sana, rika saka rapaka saka mandarabako, kwa kila umoja e Bwana ambaye atapata nafasi ya kusikia mafundisho haya, rikasa mandarabako sekenderebakashaka, Mungu pate kumtia nguvu, Mungu pate kumuinua, Mungu pate kumbadilisha. Rikasa mandarabako sekenderebashaka rakasaka mandarabako seke. Nisikie mtu wa Mungu, huenda ndani ya moyo wako umekata tamaa kwa sababu ya Mungu, huenda humwelewi tena Mungu. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anahitaji utulivu wa moyo wako. Mungu anahitaji kuona umetulia. Ukisoma kile kitabu cha Habakuki, ile sura yake ya kwanza, utaona jinsi Habakuki alikuwa analalamika kwa sababu ya Mungu. Anamwambia Mungu, nilie hata lini e Bwana ili uweze kunisikia? Mbona unanionyesha uovu na ukaidi? Habakuki alikuwa anapitia kwenye kipindi kigumu sana cha maisha yake. Alikuwa na kesi yake ambayo alikuwa amepeleka mahakama. Anasema lakini haki imeregea. Habakuki alikuwa kwenye kipindi ambacho alikuwa hamuoni Mungu, akaanza kulalamika. Ukisoma kile kitabu cha Habakuki ile sura yake ya pili, maandiko inasema kwa kwamba Habakuki ambaye alikuwa ni nabii akasema kwa kwamba nami nitasimama kwenye mnara nione lile ambalo Bwana atakaloniambia. Aliposimama kwenye zamu yake, alipoacha kuangalia kabisa kuhusiana na watu, matamshi ya watu, malalamiko ya watu, maandiko yanasema pia kwamba Habakuki alikaa kwenye zamu yake. Yaani alikubali kutulia mbele za Bwana. Alikubali kutulia mbele za Bwana. Habakuki anasema pia kwamba Mungu akamsemesha, Mungu akasema naye. Habakuki sura ya pili na mstari wake wa kwanza na kushuka, utaona jinsi Mungu alisema na Habakuki. Alisema na Habakuki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema na Habakuki. Mungu alisema na Habakuki. Bwana asifiwe sana. Mungu alisema na Habakuki, akamfunulia yale mambo ambayo alikuwa hata yeye mwenyewe hayatambui. Mungu akamfunulia Habakuki. Lakini ambacho kilifanya Habakuki asimuone Mungu ni kwa sababu ya kulalamika kwake. Mungu hawezi kusema na wewe kama wewe bado uko mtu kulalamika lalamika. Huwezi ukamwona Mungu, huwezi ukamsikia Mungu kabisa. Ni vigumu sana Mungu kusema na wewe ikiwa bado unaishi kwenye maisha ya kulalamika, maisha ya huzuni, maisha ya kuchukia. Huwezi ukasikia sauti ya Mungu. Hivyo kama unapitia kwenye kipindi kama na hicho cha kulalamika, cha kuona matatizo kuwa ni makubwa kuliko ni Mungu, inakupasa uende kwa toba mbele za Mungu, omba Mungu msamaha. Kaa kwenye zamu yako, kwa maana Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Anasema pia kwamba ninayajua mawazo ambayo ninawawazia, asema Bwana, ni mawazo mema ya amani, ya kuwapa nyinyi tumaini siku zenu zote za maisha yenu. Hivyo ndivyo Bwana anavyosema juu yetu. Hivyo Mungu anajua yale ambayo tunayahitaji, na huwa Mungu anatujibu kwa yale ambayo anaona yanatustahili katika maisha yetu. Hivyo huwezi ukamwambia Mungu nifanyie hiki, niongoze hiki, fanya hiki kwangu. Mungu anaona vitu vina hata wewe peke yako huvioni katika maisha yako. Ndio maana inakupasa kukaa kwenye zamu yako, kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Inakupasa kutulia kwenye nafasi yako. Acha kuangalia angalia watu, kwa sababu katika vitu vinatuma watu wengi sana wasimuone Mungu maisha yao ni kwa sababu ya kuangalia angalia maisha ya manabii na mitume. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura yake ya 6 mstari wa kwanza, Isaya amesema pia kwamba wakati ule mfalme Uzia alipokufa, nami nilimuona Bwana. Isaya alishindwa kumuona Mungu maisha yake kwa sababu alikuwa anaangalia mfalme Uzia. Usiniambie pia kwamba Mungu alishindwa kujifunua kwa Isaya kwa sababu ya mfalme Uzia. Kila siku Mungu huwa anapenda kusema na watu, lakini ni vigumu sana Mungu kujifunua maisha yako ama kumsikia Mungu ikiwa ya kwamba utakuwa unaamini ndani yako ya kwamba Mungu hawezi kusema na wewe. Ndio maana watu wengi ambao wanamtumikia Mungu wanajikuta wanahangaika kwenye maisha yao ya Ukristo. Kwa nini? Hata kama Mungu amemfunulia yeye kitu fulani na akapata amani kwamba huyu ni Mungu amesema na mimi hivi, lakini huyo mtu mpaka tena aende kuuliza manabii na mitume ndo ataamini. Ndio maana watu wengi wanadanganywa, ndoa za wengi zinaharibika, maisha ya wengi yanaharibika. Kwa sababu gani? Wanapenda sana kuulizia manabii na mitume. Mungu anapenda awe anasema na wewe peke yako. Maandiko yanasema pia kwamba mtaongozwa na amani ya Kristo. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Watu wengi sana wanamtumikia Mungu, lakini imani zao zipo kwa manabii na mamitume. Unapokuwa umeokoka unafanywa kiungo ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo huduma za watu wengine zipo kwa sababu ya kufaidiana, lakini nafasi ya Mungu ni nafasi ya Mungu tu. Hivyo kama imani yako haipo kwamba Mungu anaweza kusema na wewe peke yako na ukamwelewa, mpaka aseme na wengine ndio unaamini. Yaani ndani ya moyo wako kuna watu umeshajijengea kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Hao hao ndio ambao watakupotosha maisha yako, watakufanya maisha yako iharibike na ivurugike. Ndio maana watu wengi wanatabiriwa na manabii vitu ambavyo wakiambiwa vinawavuruga mpaka vichwa. Nabii anakwambia umuache mume wako, unasikia hadi kichwa kinawaka moto, unasikia mpaka unakosa amani. Sasa huyo ni Mungu? Hakuna Mungu wa namna hiyo. Kila unabii ambao unakujia na unakosa amani, tambua huo unabii Hauko wa Mungu. Lazima uangalie mara mbili mbili, na kama ni wa Mungu, Mungu atasema na wewe, kwa sababu kila unabii lazima upimwe. Hiyo ni neno la Mungu. Mungu amesema zijaribuni hizo roho ikiwa ya kwamba zinatokana kwa Mungu. Tupo kwenye siku za mwisho, na katika mambo ambayo Ibilisi huwa anayafanya maisha ya Wakristo ni kuhakikisha Wakristo wanaendelea kuvurugika kwenye maisha yao. Ibilisi anapenda kuharibu maisha ya Wakristo. Wakristo wakijenga, Ibilisi anajitokeza kwa ajili ya kubomoa. Muwe makini sana na manabii, wana wa Mungu. Hatujakataa Mungu huwa anasema kupitia manabii, lakini lazima ndani yako uwe na amani na uhakikishe kweli huyu ni Mungu. Lazima ujiridhishe. Bwana asifiwe sana. Hatujakataa Mungu huwa anasema kwa njia nyingi. Mungu anasema kwa manabii, Mungu anasema kupitia sauti kama jinsi unanisikia hapa. Mungu anasema kwenye dhamiri, Mungu anasema kwa viashiria, Mungu anasema kwa ndoto, Mungu anasema kwa maono, Mungu anasema kwa kupatia mtu ufahamu wa kitu fulani. So zipo njia nyingi ambazo huwa Mungu anasema na watu, lakini Mungu akitaka ufanye kitu fulani, atahakikisha ndani ya moyo wako kunaingia amani na utulivu, na utajua hakika huyu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimewaambia kuya kwamba watu wa Mungu mnahitaji sana kukaa kwenye uwepo wa Bwana, kwa sababu ukiwa kwenye uwepo wa Bwana ni rahisi sana kujua hii sauti ni ya Ibilisi na hii sauti ni ya Mungu. Ni rahisi sana ukiwa umekaa kwenye uwepo wa Mungu, kila ambacho Mungu atapenda ukitende, utakitenda tu. Ukubali ukatae, utakitenda, kwa sababu umekaa kwenye uwepo wake. Mara mingi sana Mungu ameniongoza vitu vingi, ananiongoza tu, ananiongoza peke yake. Anakuwa amebana moyo wako, hakuna jinsi unaweza ukaingiza mambo mengine, anakuwa amebana moyo wako. Hata Ibilisi akijaribu kudanganya, Mungu tena atakurudisha kwenye mstari. Kwa sababu gani? Umekaa kwenye uwepo wake. Ndio maana katika mambo ambayo inakupasa kuyazingatia sana ni kulinda uwepo wa Mungu ndani yako, na ndo kazi ambayo Ibilisi huwa anaitumia sana, kuhakikisha anaharibu uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu, kuhakikisha anaharibu uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Tuna makanisa mengi sasa hivi ambayo inamtumikia Mungu, lakini tayari Ibilisi ameweka masheria yake ndani ya hayo makanisa. Unapoona baraka zinakujia na zinakutoa kwenye uwepo wa Mungu, tambua hizo baraka sio za Mungu. Unapoona unapata mme ama mchumba anakujia na anakutoa kwenye uwepo wa Mungu, tambua huyo sio wa Mungu. Kanisa la Bwana, mnapoona sheria zinakuja ndani ya kanisa zinawafanya watu warizike, lakini uwepo wa Mungu uondoke, tambueni hizo sheria sio za Mungu. Unapoona unaishi kwenye maisha yote ile ambayo inakufanya wewe utoke kwenye uwepo wa Mungu, tambua hayo yote hayatoki kwa Mungu. Mambo ya Mungu yatakusababishia uendelee kumwona Mungu, yatakusababishia uendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Maandiko inasema tunatoka utukufu kwenda utukufu, imani kwenda imani. Wewe Mkristo wa jana hutakuwa Mkristo wa leo. Utaendelea kukua katika Kristo, utaendelea kuinuka katika Kristo. Lakini unapoona jambo linakujia kwenye maisha yako na linaendelea kukutoa kwenye nafasi ya Mungu, tambua kuwa ya kwamba hilo jambo halitoki kwa Mungu, bali linatoka kwa yule mwovu Ibilisi. Kanisa la Bwana, nisikieni. Lengo kubwa la Ibilisi ni kuhakikisha kanisa la Mungu linafanana na mabaa na mambo ya kidunia. Hiyo ndiyo mpango wa Ibilisi, na ameanza kuingia kwenye makanisa. Akiweza kuharibu uwepo wa Mungu, anawamaliza, anawamaliza. Tunashangaa makanisa mengi hawana uwepo wa Mungu na wanafurahi. Kuna Wakristo wengi hawana uwepo wa Mungu Na wanafurahi. Watu wa Mungu, isikie neno la Bwana. Kaeni kwenye nafasi zenu ambazo Mungu amewapatia, na mkiona uwepo wa Mungu unapungua, zidini sana kumwomba Mungu. Mungu akiona mahangaiko ya moyo wako, Mungu atakusaidia, Mungu atakupigania, Mungu atakubadilisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Asante Yesu Kristo kwa muda na saa kama na huu ambao umeniwezesha. Ninakushukuru e Bwana, ninasema asante kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu. Asante Bwana. Ikiwa uko mahali pale na unasumbuliwa na magonjwa, magonjwa ya kila aina yoyote ile, kwa muda na saa kama na huu, chukua mkono wako, weka mahali ambapo unaumwa, weka mahali ambapo unaumwa, na nguvu za Yesu Kristo zitaenda kukushukia na kukupatia uponyaji. Weka mkono wako mahali unapoumwa. Mungu uliye hai, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninamwombea mwanao huyu ambaye e Bwana ameweka mkono wake mahali anapoumwa. Bwana e Mungu, uketie mahali pa juu, na ijulikane leo kuwa wewe ni Mungu ambaye unaponya, na ijulikane leo kuwa wewe ni Mungu ambaye e Bwana unaokoa, unaponya magonjwa, unabadilisha. E Bwana, ponya kila umoja ambaye e Mungu ameweka mkono wake, mponye katika jina la Yesu Kristo, mponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea amani, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaondoa kila magonjwa ya kila aina, ninaondoa kila vipingamizi vya kila aina kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, amina.